Hey, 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 mambo vipi? Natumaini wote mko sawa kabisa na mnaendelea vizuri. Leo nataka tujifunze kuhusu templating in Golang, si ndio? Kuandika templates, this is a very important topic, especially kama unataka kuandika applications, labda web application and stuff like that, kwa sababu unahitaji sehemu ambayo utakuwa una display information za kwenye mafaili au something like that, si ndio? So let's then not waste a lot of time kuongea and then tuanze, alafu tutaona tunaendeleaje. Tutakapokuwa tunafanya ni kwamba tutakuwa tunaenda taratibu taratibu, file I mean stage moja mpaka nyingine, ambapo mwisho wa hii lesson ni kwamba natumaini kwamba mtakuwa mmepata at least inspiration au mtakuwa mmepata hamu ya kuendelea kujifunza na zaidi, kwa sababu kuna vitu vingine naamini naweza nikasahau kuvicover hapa, naweza nikasahau kuvielezea kwa sababu sio rahisi kukumbuka kila kitu sasa hivi. Lakini dhumuni langu kubwa kabisa sio kuwaelezea kila kitu, ni at least kuhakikisha kwamba nimecover kila kitu ambacho naona ni muhimu, ambacho baada ya hapo wewe mwenyewe utaweza kuendelea na mambo yako mengine. So let's just go to our folder and then create our file, just call it template. Okay, now kitu cha kwanza kama mnavyoelewa kwenye Go, lazima uspecify package name, lazima uspecify, you have to have, lazima uwe na package name, alafu lazima uwe na main function. Sana sana kama hiyo file ndio file ambayo program yako inaanzia kurun, lazima hiyo file, hiyo package iwe inaitwa main package, alafu lazima iwe na function inaitwa nini? Inaitwa main. Sawa, sasa tuanze. Now package main, hapa inachofuata tuna import, lakini bado hatujajua tuta import, tutatumia kitu gani. So acha tuendelee, tutakuwa tuna import jinsi tunavyoendelea kutumia. So I can create our main function. So let's say nataka kutengeneza template ambapo nita display tu labda HTML kwenye HTML, lakini nataka display title na body. So tasema title equals to Golang template templating, alafu body I can just say lorem, something like that. And then hapa naweza nikasema tmpl, nitatumia backtick kwa sababu nataka niandike a lot of lines of strings. Sawa, kwa hiyo nitasema tu this is HTML, something like that, and then na hapa okay. Now tumeshamaliza hiyo part. So tumetengeneza variable mbili, moja ni title, moja ni body, alafu tukasema tukatengeneza template just a HTML string kama unavyoona. Hapa tunafanya concatenation tu ya variable, tuna concatenate two values hapa, kwamba hapa badala ya kuwa title itakuwa replaced na this thing here, na hapo chini kwenye body itakuwa replaced na body. So kinachofuata labda tunaweza tukasema let's just try to see itaonekanaje. Sawa? So tutasemaje? Tutasema tu fmt.println tmpl. So tunatumia hiyo fmt package kwa ajili ya kuprint tu kwenye screen hiyo template yetu. So let's just import kwanza hiyo package. Nimesha import hapo, unaona imekuja hapa, import, and then we can try to run this actually. So itasema run, and then you can see, yeah, imetokea kwamba kama unavyoona, sorry, hapa Golang templating ambayo ni sana, umeona ni sana hii hapa title yetu, alafu inayofuatia hapa body imekuwa replaced na body. Kwa hiyo hiyo ni somo letu la kwanza la jinsi ya kuandika nini template na ku output kwenye Kwenye file. Anyways, najua kwamba bado hii sio it's not as exciting as you would want to, but it's a good start, kwamba tunachotaka tu kujua kwanza ni kwamba tunaweza tuka replace some placeholders with real values. That means kama hii ingekuwa ni value ambayo inatoka somewhere else kwenye database, ungeweza kuireplace na ukaiweka hapa. So this is a good step kwa ajili ya kuendelea na vitu ambavyo tutaendelea kujifunza hapo mbele. Okay, so sasa kitu cha pili nataka tujifunze ni let's say tunataka badala ya sababu unaona hapa tuna display kwenye terminal hapa, si ndio? Kama tuna display kwenye terminal, hatuna file. Sasa nataka next lesson tutengeneze file alafu tuzi output hizi information zetu kwenye file, si ndio? Okay, so cha kufanya hapa step ni zile zile most of the time, lakini kama nitabadilisha kitu nitakuwa nakuelezeeni. Sawa, hii inabakia kama kawaida kama ilivyokuwa mwanzo, lakini kitu kinachofuata sasa tunataka tuandike template yetu, si ndio? Sorry. So tunafanyaje? Kitu cha kwanza nataka tuseme kwamba tunataka to read, tunataka tusome, like we want to read this, tunataka to read hii iwe kama ni like kama into a stream of like bytes, ndio? We want to read this into a string and then tunaitumia hii kupopulate template yetu. So tunatengenezaje template? Tunatengenezaje file kwenye Go? Tunatumia OS package. Kuna package inaitwa OS ambayo inakusaidia ku access most of the operating system specific functions. So one of the functions ya OS ni kutengeneza file. So I can just say OS, so I can just say template error. Hii function lazima itahitaji error kwa sababu unajaribu kuandika kwenye database, kwenye, sorry. You are trying to write something kwenye input or output ya operating system yako, unaweza kupata error kama hamna. Sorry man, fuck. So nilikuwa nimepigiwa simu hapa mara moja ikanichanganya. Haya, sasa tunatengeneza file. So tunasema os.create, tunatakiwa tu specify jina la file tunataka tutengeneze. Let's say tunataka kutengeneza file inaitwa index.html. Sawa? So tunatakiwa tu import OS package ambayo tayari imeimport hapo. Now tunatakiwa to handle errors. Sorry, if error is not nil, then we can log something, just a message. Sawa. Kitu kingine, let's just read this. Tunaweza tukasema to read hii, si ndio? Tuseme this equals fmt dot, okay, so tunaweza kusema fmt dot sprint and then something like this. Yep, umeona? So hii function inaitwa sprint, hii function inaitwa sprint. Umeona hapa, ambayo ipo kwenye FMT package. Kazi yake ni kwamba itasoma file, itasoma I mean whatever you want it to read, ambayo ni an interface. Maana yake an empty interface is anything kwenye can be, has an empty interface. So we want to read, tunataka tusome, tunachokisoma tunaki output kwenda kwenye hiyo variable yetu ndio nini? Inaitwa TMPL. Sawa? And then baada ya hapo let's just maybe we move it up kidogo. Sorry. Let's move it up. Tuiweke hapa ili tuendane na hapa. Let's close that one. Okay. Now tunachokifanya ni kwamba Tumesha read into our TMPL variable. That means baada ya hapo tumesha create a file, and then kinachofuata hapo ni kwamba nataka I want to copy hizi content za hapa kwenda kwenye hii file yetu hapa. So we can just say okay, hapa nimesha handle error, and then instead of printing that out, tunaweza tukasema io.copy. We want to copy, let's just import the io package kwanza. This is an input output package. So sasa what we want is we say io.copy. So copy inachukua a destination, sawa, and then a reader, sawa. Destination yetu nini? Destination yetu ni file yetu ile ambayo tumetengeneza ambayo ni sorry, tuko hapa. Where is our file? Our file is template here. We can just call this file kwa ajili ya kusoma vizuri kwa urahisi, sawa. So what we want, hiyo file yetu inaitwa nini? Inaitwa index.html. Maana yake kama hii file haija ilikuwa created vizuri, maana yake tunaweza tutakuwa tuna file hapa chini, si ndio? So file, and then so what we want is copy. Hii copy function inachukua file ambayo ni io writer, and then kinachofuata ni kwamba tunataka io reader. Sasa io reader string, okay, tunataka hii tmpl ndio iwe written kwenda kwenye, iwe to write hiyo tmpl yetu kwenda kwenye hii file, lakini sasa string yenyewe kama string ya kawaida hii haina nini, haina hiyo function ya kuwa kama reader. So kwa sababu hiyo inabidi tutengeneze tuifanye tuiconvert iwe kama reader, si ndio? Iwe readable. That means kwenye Go kuna function unaweza uka convert a string into a readable stream. So tunasema strings, tunatumia strings package, and then tunasema create reader, and then tuna pass hiyo nini, tuna pass hiyo tmpl yetu. So let's just import our strings package hapo. Okay, let's just import it manually. Okay, and then tunaweza kusema io.copy, tuna copy into our file, and then strings dot create new reader. I mean tunaita string dot new reader, and then tunachokipasa hapo ni hiyo template yetu kama hivyo. Umeona? So hiyo new reader function it takes a string and then ina return a reader, pointer to a reader. So that's why tunasema kwamba tunakuwa tunasoma content za hii file, hii string here into this file, and then tuna maana yake tunachotegemea ni kwamba ili file letu sasa ambalo ni index.html liwe created. Ukiangalia hapa hamna file yote inaitwa index.html hapa. So this is our folder, si ndio? Okay, ukilist files kuna only templates.go, lakini tukirun go run template.go, then tukiindex, unaona imetokea index.html, ambapo tukisema tuiangalie tutaona kwamba inatakiwa ipo kama vile. Umeona? Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tume create a file called html index.html, alafu baada ya hapo tukacopy content za hii file ya hii string kwenda kwenye hiyo file. Maana tumeipopulate hiyo file with our content now. Kwa hiyo hiyo ni njia nyingine ambapo sasa umeona this is a HTML template ambayo unaweza ukaitumia ukaiview hata kwenye browser, si ndio? Kwa sababu it's just HTML. So that means you can just say index.html, you can see it's like this. Umeona imekuwa generated. Okay, that's another thing. Kitu kingine tunaweza tukajifunza ni tunaweza tukatumia, okay, hizi information hizi unaona zinazokuja hapa, zinazokuja hii title na hii body, Tunaweza pia kuna njia nyingi za kuziimplement hapo. Kwa hiyo like kwa mfano naweza nikasema nataka hizi zinabadilika kutokana na jinsi ninavyo call hiyo function. Kwa mfano vipi? Like naweza nikasema title os.args body os.args. Sawa, hapa namaanisha nini? Hapa namaanisha kwamba nikiwa na args ni nini kwanza? Args, what did I do? Okay, what are the args? Let's just close this to remove hizi, alafu tubaki hapa. Okay, now tunamaanisha nini tunaposema args? Args ni kama hivi, nikisema go run template.go, sawa? Hii neno zima template.go, this whole word here, hii ni args katika OS. Manake hii ni args 0. Manake args ni kama is like an array of, is like a slice of arguments ambazo unazipass kwenye unavyo call, unavyo run project ya, unavyo run file program yako, si ndio? So args 0 ni template.go. Args 1, that means args os.args 1 ni nikiandika chochote ambacho kinachofuatia hapa ni args 1. So na iko separated by space au comma. So kwa mfano nikisema go run template golang, alafu nikaweka space nikasema body, nikirun hii nikaangalia index yangu sasa hivi utaona imeandika golang hapa na body hapa, si ndio? Kwa hiyo hicho ndio nilikuwa namaanisha hapa. Nikisema title, that means sasa hivi hizi information za kwenye hii template yetu zinatokana na nini? Zinatokea kwenye argument ambazo tunazipass kwenye wakati napo call hiyo function. So I can also just do something like this. I can just say golang templates and then nika comma and then nikaelezea labda is the body of our template. Ah, sorry, nitakiwa ni run. Nimevim. Okay, sorry. I'm supposed to just say go run template.io. Muona sasa hivi nikifungua hiyo file yangu utaona kwamba imeleta golang templates and this is body of our template. Sorry, nimeandika out. Saa nyingine unakosea kuandika. Okay, so that is another way ya kufanya templating kwenye Go. Kitu kingine tunaweza kufanya ni kwamba kuangalia je, unafanyaje kama una nested fields. So let's just check on that. So for example, just a simple one, let's just create another thing alafu lakini itatumia kama struct kwa ajili ya kupopulate template yetu, sawa? So kama kawaida I'm just going to remove everything here up to there. Okay, now I don't think I'm gonna need all of this, so I'll just leave this thing empty like that. Takuwa na import kutokana na ninavyotumia. So nachotaka kufanya ni kwamba nataka niwepo na labda na page, yeah. Nataka kuwa na page kama struct ina title which is a string na ina body which is a string. Okay, now this is sasa hapa tunaona tunaendelea kwenda stage za mbele. It is becoming more I mean more exciting. Okay, so let's say nataka ku create a template, nataka ku create ku pass hizi information za hii page kwenda kwenye template, si ndio? Cha kufanya maybe nitatengeneza kwanza page title from struct, Alafu body kama kawaida hivyo. Umeona? So tumetengeneza template yetu moja tu, page section moja tumeita hiyo, section nyingine tumeita vile. And then tunachotaka kufanya ni kwamba tunaweza tukaelezea kitu gani? Tunaweza tukaelezea tunatakiwa tu create, so tunatakiwa tu create a template. So tunatengeneza template like this. Tunasema tmpl template dot new, just give it an labda jina, so tutaita example, and then tuna parse template. Kuparse template kuna return error au pointer to a file, so pointer to a template, sorry. So hapa tutakufanya ni kwamba tutasema tmpl dot parse. So parse, it takes what? Parse takes a source, which is tmpl. Sorry, kuna knock on my, okay, sorry. Now tumesha import, okay, sorry, nili import, baadaye nikuja kuimport hiyo nani yetu hiyo template HTML template sawa package. Now parse ambayo ni tmp au error equals to tmpl.parse. This parse function ina take a source which is a string and it returns two things. One of them ni a pointer to the template or an error. So what we want to parse here is just some data here. So you can just say a string. So I can just say page title is and body is. Umeona? So tumecreate a template and then tumeiparse, tunapitisha value hapa kwamba title na body. Na kama ukiangalia vizuri utakuta kwamba title na body ni hizi values za hii struct yetu hapa, hii page, si ndio? Then kinachofuata ni kwamba nataka tumesha create template, tumesha parse, now kinachofuata ni ku execute. Lakini before hatuja execute lazima to handle hiyo error hapo juu. So tutasema if error is not nil, then maybe log error. So an error occurred when we are parsing your template. Then tunatakiwa to execute this file ambayo tutasema tmp dot execute. So execute one, execute function inachukua one, inachukua argument mbili, moja ni IO writer na nyingine ni data. So IO writer ni kwamba tunataka hizi information tu display wapi. Kwa sasa hivi nataka tu display kwenye screen yetu. So tutasema os.std out, sorry, and that data yetu ni nini? Ni ile page pale ambayo ni struct. Tuna import, let's import our OS package ambayo tayari imeimport, and then we can now go ahead and run this project program yetu. And then tukirun, umeona page title is Golang templates from struct and body is blah blah blah. Umeona? Kwa hiyo kila kitu kimetokea kama tulivyokuwa tunataka itokee. So this is another way ya kupass. So umeona sasa tunaanza kuendelea hapa, tunaanza jinsi ya kupass sasa. This is how you pass, this is how you pass some variables kutoka kwenye struct kwenda kwenye template. Okay, so njia nyingine ambayo tungeweza kutumia hapo ni kwamba tungeweza kuliandika hili file kwenye another kwenye somewhere else like this. So I'm just going to undo this thing mpaka tutakapokuta hapa. Sawa.
So I can move these to outside. Okay, this is just ile ni ile file yetu ya mwanzo kabla hatuja change, si ndio? So I'm going to remove this and everything else. No, I just leave some of the stuff. Now, tunataka sisi ni kwamba tunataka tutengeneze page again. Yeah, struct, and then title ni string na body ni string, si ndio? Then baada ya hapo tunaweza tukatengeneza our page kama tulivyotengeneza mwanzo, which is page struct golang templates and body. This is our body text. Okay, now tunachotaka sasa, tunataka tutengeneze template, tutumie hiyo package to create this. Okay, tuna create hii template, alafu tukisha create hii template, tunataka no, instead of creating tunataka tusome, si ndio? Tunataka tusome kwenye template and then tukishasoma tuicopy hiyo nani, tu copy hizo information zetu kwenda kwenye hiyo template. So let's just go do this now. Kitu cha kwanza, let's create a template and then parse it and then do something else. So let me just create a template, niite template.html, HTML, and then hii template yetu hapa nitachokifanya nitapass title na hapa nitapass body. Hapo tunaelewana, si ndio? Kwa hiyo hii sasa hivi badala ya kuiandika kwenye screen nimeandika kwenye template. Then nachotaka cha kufanya sasa hivi ni kwamba nimesha create struct page yangu, then I can create the template, si ndio? I can just say tmp tmpl l, nataka ni create na kupass hapo. So nitasema, so let me just import template nani HTML template na import hiyo package haraka haraka hapo. And then hapa ninachofanya ni kwamba nasema template dot create, I mean dot new example dot parse. Tunachotaka kuparse, tuna parse string, si ndio? What do we parse? Sawa, ambayo sasa tutachokiparse hapo baadaye tuta return. So tunachotaka kuparse ni ile template yetu sasa ambayo inaitwa nini? Tumeita example.html. Sawa, I think tumeita example, tumeita template, sorry. But there is a better way ya kufanya hii kitu hapa. Badala ya kutumia kuparse, so what we can do is we can actually read this, the template into a reader, si ndio? And then baada ya hapo tunachokifuata ni kwamba tukishasoma and then tunaiparse kama kawaida, si ndio? Tuna create and then tuna parse. So tunaweza tukasema body or something equals ioutil dot. So let's just create import a ioutil template, I mean package io.io util. Then tunakuja hapa chini tutasema body au error, tuna ignore error sasa hivi, amna sijisikii kwanza ku handle error sasa. So body or error or ignore error equals ioutil dot read file. Tuna specify the file is called example, I mean template .html. Sawa, this function inaitwa read file ina return, it returns a file, it returns a byte slice here or an error. Ndio maana umeona hapo chini nimeamua ku ignore error. Sawa, hapa nime ignore error sababu sisi kwanza ku handle error hapa. Baada ya hapo then tuka create sasa our, we can now create our template. So you can just say tmpl error equals template dot new, tunaipatia jina labda example tena, and then tunaiparse hapa sasa hivi sisi tunataka tuziparse. So kuparse tunatakiwa uparse string, lakini sisi hatuna string, so we need to know how do we get our body into a string. Tunasema tu string body, maana tunaiconvert, tunaicast into a body, into a string. Tumecast hiyo body ambayo ni byte slice into a string, and then baada ya hapo tunatakiwa tufanye nini tu handle sasa hiyo error ya kuparse template. So tunasema if error is not nil, then we can just say log dot sorry, error parsing the template. Okay, otherwise baada ya hapo cha kufuata ni kwamba tunasema tuna execute. So tunasema tmpl dot execute. Sawa, execute wapi sasa? Tunataka tu execute kwenye, tunatakiwa tu pass reader na data. So reader tutasema tu tunataka tu execute hii kwenye file yetu pale, ambayo file yetu ni sorry. Okay, so file yetu tunataka tu execute hii template ili to display hizo information. Sawa. So hii function ya ku execute inachukua argument mbili. Argument ya kwanza ni writer na argument ya pili ni interface ambayo ni data. So ukiangalia hapa hii function ina return two things. It returns a pointer to our file and to a template and an error. Tumesha handle error. So kinachofuata hapa tmpl and our data is our page. So we need to run this again. Okay, tumepata okay, tumetumia log bila ku import. So let's just import it and then go back again and see kama tutapata. Can use tmpl type here as type io writer. Okay, inasema hii sio writer, so maana yake template is not a writer. So what do we do? Maana yake tunaweza tukafanya vitu viwili, vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza tunaweza tukasema tu tutumie os.stdout. It's a bit easier badala ya kwanza kuandika hizo. Okay, tunatakiwa tu import os package and then run again. See, imekuja. So hii pia imekuja kama tulivyokuwa tunataka. Template imeenda Golang template and this is our body text. So this is another way ya kufanyaje, ya kuhandle hiyo nani. Sasa hivi hii kwa jinsi unavyoona hapa, hii sasa hivi ni data ambayo ni dynamic. That means kama sasa hivi tunaandika kwenye screen, tunaweza tukaamua kuandika kwenye nini? Tunaweza tukaamua kutumia browser, like tunaweza kutumia browser tukaona hiyo information badala ya kuona kwenye screen kama hivi. So let me just show you what I mean, si ndio? I'm going to import a package called HTTP package, sawa? And then cha kufanya, nichokifanya hapa, nataka nitengeneze hizi, I just move them somewhere else. I just create http dot handle func. Handle func. This is a function ambayo hapa sasa tunataka tutengeneze kama route kwenye tunataka tutengeneze route ambapo hiyo route yetu, kwa mfano tukisema route inayoenda kwenye page, sawa, tunataka function hii ndio iwe called, si ndio? Tusema handle page, si ndio? And then http dot listen and save. Listen and save ina take a address port, so tunasema tu 3000 and then tuna pass nil kwa sababu tunataka tutumie Golang's default max multiplexer. Okay, now Tunataka tutengeneze hii function inaitwa nini? Handle page. So we can just say handle page inachukua response writer na request object, and then let's just paste that thing ambayo tulikuwa tumecopy. Da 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 da, it's one, so one, that something like that. Okay, now tengeneza kila kitu da, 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 da. Tukifika hapa tunataka tuzi execute, so tuna execute wapi? Tutasema tmp dot execute. Execute, it takes an IO writer, which is now our response is a response writer is a writer, so tunasema response and the actor is page. So simple, eh? So this one is going to now, when we call this function now, itakuja kwenye main hapa. Main itaangalia, ita start a server now, itakuwa ina listen kwenye port 3000. And then tukienda kwenye hii route into page, hii function itakuwa called handle page ambayo itafanya kila kitu hapa. So we can just also do this. Okay, tumeimport lakini hatujatumia, so let's just remove everything that we are not using. Tulikuwa tumetumia OS package kama writer yetu, lakini sasa hivi tunataka tutumie response writer kabisa. So run again, umeona imehang kwa sababu ina listen sasa kwenye port. So we can now go to localhost 3000 page and just see this is our body text. Umeona? So now na template na HTML text imekuja vile vile. Ukiangalia unakuta kila kitu ni sawa. Kitu kingine ambacho unatakiwa utilie maanani hapa, saa nyingine inahitaji error, especially kama unataka kusave na ma HTML, ma CSS, ma JavaScript files, ni tunaita nini, content type. So niki reload hii hapa, hii page now, nikafungua hapa, utakuta kwamba yeah, so imeleta content type text HTML, lakini saa nyingine inaweza ikakataa ikaleta kitu kingine hapa. So you have to take care of this. Mara nyingi tunakuwa tunaziwrite hapa. Utakuta umekuja hapa umesema labda response.header.set, unatakiwa specify labda content type text plain. Umeona hapa pale mwanzo imesema, I mean, ukiangalia hapa mwanzo sasa hivi you see kwamba this shows ni hii hapa. Sorry, we can just reload this and see our page now shows kwamba it's text HTML, lakini sasa hivi tukirestart and then tuka reload this thing here, tukaangalia page, imeonyesha text plain. Kwa hiyo this is what I mean kwamba saa nyingine unatakiwa uhandle, kwa sababu Go yenyewe inajaribu kukufanya uwe nani, yani usitegemee sana library za outside Go. Kwa hiyo mara nyingi sana utakuta kwamba una situation kwamba ume display ume link na CSS lakini CSS hai display. So you have to be able to handle this situation kwamba kama request yangu ni CSS, then you have to say text CSS whatever. Kama ni JavaScript, JSON whatever. So you have to be able to understand this. So I just wanted to show you hicho kitu hapo. Okay, now what else can we do? We can also use nested fields. So just another example. Sawa, ili somo leo itakuwa ni ndefu sana naona, but I think it's gonna be worth your time. So I just want to do something ambayo I've not tried to do right now. So what I want is I want to create, let's say, okay, let's do something like this. Kwa sababu hii sasa, hii somo ya leo sasa hivi ni kwamba tutaangalia jinsi ya kupass nested input and nested template, I mean nested inputs, and then tutatumia jinsi ya kuloop kwenye template. So let's just create a type called car model, yes, type model is a struct.
Name string and year int. And then tunakuja hapa chini tuseme maker type maker is a struct, ina name pia which is a string, na ina nini? Ina models which is a slice of model. Okay, so this maker ina contain name na ina contain models ambazo ni slice ya hii this another struct. Okay, now let's create our function, our main function, and then I'm going to import the HTTP package. Net HTTP, and then util, and then HTML template, something like this. Okay, now hizo nimeamua tukuzimport mwenyewe sasa hivi. Okay, now hapa function mwenyewe tunataka tu print kwa kutumia response writer ya kwenye web. So tutachosema ni kwamba tutasema http.handle func, si ndio? This handle func function tunataka hii itupeleke kwenye maybe homepage. Tukienda kwenye homepage tunataka i handle cars, si ndio? And then listen and save, listen and save, port 3000, default, use the default save max. Okay, now what do we want to do? Kitu nataka kufanya hapa ni kwamba nataka nikienda kwenye URL ya homepage, like if I go here, I want it to display some stuff, si ndio? So kitu cha kwanza tunachotaka kufanya ni kwamba tunatakiwa to create our template kama kawaida. So function yetu inaitwa handle cars, ina take a response writer, ina request object. Now what we want to do is we want to create our template, our objects now. So what we can do now is we can just say, let's just create a model now. Let's just create a model and then a maker. So model tutaita, let's say Toyota. Hapa tunazungumzia magari. So Toyota, let's say Corolla is a struct, is a model which is called Toyota Corolla, and it was made in the year 1990, 19,000. Okay. Lexus is another model of Toyota, and Lexus. It was made in 2013. Okay. Then tunaweza tukasema nini tena? Tukasema labda Ford is a model, Ford Focus. It was made in the year 2000. And no, so this you can just say Ford Focus and the Mustang, Ford Mustang. It was made in the year 2014. Now tume create two models, right? Tumetengeneza models mbili kutoka hapa. So we just need to create maker, si ndio? So tutasema maker Hapa tukasema Toyota is a maker, name yake is Toyota and has a slice of model Corolla and Lexus. Hapa tunazingi add tu kwenye nani, si ndio? And then another maker is Ford, is a maker and has a slice of models Focus and Mustang. Okay, now we have this. Now what we need is we need to create a template that is going to handle this. So kitu cha kufanya hapa, tunaweza ku create tu template inaitwa cars.html, right? And then tukasema this is HTML template, and then let's just do this kwanza tuone, si ndio? Cars title, title kama kawaida. Okay, now what we need now is to do something like body ioutil dot read file cars dot html. So this function called read file, it returns an error, or I mean an error and a byte slice. So I just want to ignore error now, kwa sababu tumeshafanya error handling mara nyingi sana, so I don't think kama it's very important kwa hiyo kuendelea kila saa, lakini it's better to do it. So just trying to save some time now. Now tumesha create this, so then we can just create a template like tm temp error. Hii sasa hivi nataka ni create na ni execute na ni parse, si ndio? I can just say template dot new cars dot parse a string. What string are we parsing? We are parsing this string convention of the body template. Okay, then kinachofuata ni ku execute. So we can, before we execute, then we just need to handle this error now. If error is not nil, then log dot fatal error parsing template. Vinginevyo tunatakiwa tu tuseme to execute this template. So tunasema tmp dot execute, iowriter is our response, and data is, now what is our data? We cannot say data is Ford. We can say data is Ford, but we tutajikuta tumeleave Toyota. So what we can do here is we can actually join them into one now. Again, we can just create a brands is a slice of maker, and then tuna pass in Toyota and Ford. Now Golang, kwenye template za Golang tumekosea nini? Error inasema there is an error on line 43, which is okay, hapa hatujamalizia, sorry. Tunaweza kusema brands now, something like this, sorry, that was the error. Now tulichokifanya hapa ni kwamba tuna makers wawili, tuna Toyota na tuna Ford. Kwenye Go Hauwezi uka pass two variables kwenda kwenye template, lazima iwe ni moja. Sasa ndio maana tukasema tuzikusanye zote kwenda kwenye brands, kwenye kama brands, and then tumezipass kama template ya kuexecute. Now tunatakiwa tukienda kwenye HTTP 3000 forwards 3000, tunatakiwa hii ndio itokee. So let's just try to see again, tuone what is happening, kama tuna error au hatuna. Oops. Okay, kwanza tunasema undefined, so that means hatuja import hiyo library. Tumesha import, then check again. Okay, imehang, that means it's okay now. Now if we go to 3000 now, tuka enter, kinachotokea ni nini? Ni kwamba imezileta zote zile kama nani yetu, umeona imezi display Toyota and a slice of models. So unaona Toyota inaanzia hapa mpaka hapa, ina Toyota, then Toyota Corolla, ina Toyota Lexus, and then tuna Ford, tuna Ford Focus, and then tuna Ford Mustang. So that is one thing ambayo unaweza kuwa umeona hapo. So that means tulivyo pass hii brands object, au tuseme hii brand struct kama data ya kwenye template yetu, alafu hapa kwenye template tukasema tu dot this double brace and then dot, manake print the current object that ambayo tume pass kwenye nani yetu. Now kitu cha kizuri tunaweza kufanya hapa ni tuka loop, si ndio? So let's just remove that dot and then tukasema here our list of cars, maybe, yeah, maybe like these cars, and then h1 like that. Okay, now our list of cars. So what do we do? We loop. So loop kwenye Go template tunatumia range. So sema range of dot means range of this is the dot thing. So we are looping through this now, and then we need to end this looping. Kitu cha kwanza. Kinachofuata, we can just actually use the UL tag. So range of that thing, and then tukafika hapa ndani ya model, tuna models. Maana yake tuki range hapa, maana yake sasa hivi hapa tupo ndani ya hii model. So we can also range our model. So like you can just say Toyota's models. So you can just say Toyota. Yeah, we can just say name. So hapa ndo tuko ndani ya models, ndio name models, and then baada ya hapo tuna loop tena, tuna loop model, si ndio? Sorry, range, tunatumia range tena, and then tuna close up, tuna end the loop, and then we can just say name and year, si ndio? And then something like this. Oh shit. Okay, yeah, so we are good, I think. Now we should just try to revisit that page and see what happens, kama tuna error au tuna and so tuna hapa tunafanya kwamba tuna loop through this we are looping through this brand. So ukisha loop mara ya kwanza, ukishaingia ndani unakutana na nini? Na models, si ndio? So then you get the models name, but you also get the name of the make and the models. So we loop the models now of this guy here, and then tunaziprint hizo nani zake. Now we can just try and see kama tuko successful. Tutaenda hapa, Localhost 3000 Toyota models. So tumepata Toyota models only. Okay, so here is our list of cars, ikaleta Toyota models. Maana yake nini? Maana yake kuna kitu tunakosea. Toyota models, tuka range model. This is our okay, ni models, sorry. Tunatakiwa to loop through models, not model. Okay. Kwa nini tumesema models? Kwa sababu hiyo field name inaitwa models kule ndani. Aha, tumekosea hii nini, name, name, name na year. See, like that. So imekuja Toyota models, Toyota Corolla, Toyota Lexus, and then Ford models, Ford Focus and Ford Mustang. Kitu kingine nini tena hapa jamani? Kitu kingine, kwa hiyo hapa tungeweza hata kusema this is H1, H2 maybe, to make it look more distinguished, tuitofautiane na zile nyingine. So itakuwa like this: Toyota models, Ford hiyo na Ford models, blah, blah, blah. So this is how you create templates kwenye Go. I think kwa leo tupumzikie hapa kwa sababu hii somo leo imekuwa ndefu sana na mimi nimeanza kuchoka. Tutaendelea kesho, labda kama kuna kitu nimemiss nitakiandika, nitaandika hizi code zote nitazipeleka kwenye GitHub page yangu. Mtaweza kwenda kule kuvisit GitHub page yangu. This is my GitHub page link. Okay, GitHub. This is my GitHub page. Okay, namna link, lakini this is the link. You can go there. Yep. So I'm going to work on this and then nitapost kwenye GitHub. Kama kuna kitu kingine chote ambacho tutakifanya leo nitaki include kule kwenye GitHub, na kama kuna extra stuff then nitazi include pale. Kama una swali lolote au una kitu hujaelewa, maana hii somo limekuwa ndefu hadi saa nyingine nimekuwa naona kama na lose track, nimekuwa na lose my mind. So my mind anyway, I've been losing some nini context, nimekuwa naenda out of context. So kama kuna kitu hujakielewa utauliza tu hapo chini kwenye comment, au utaweza kuniandikia email, whatever. Just try to contact me, I'll try to help as much as I can, si ndio? Asanteni sana. You guys have a good week ahead. Thanks.